I swear that the evidence I shall present before this committee is true to the best of my knowledge, madam.
Pasi na shaka Munyambu aliapa kuelezea anayoyajua kumhusu Joshua Waiganjo, ambaye kuwepo kwake katika idara ya polisi na kutangamana na wakubwa wa idara hiyo kulizua maswali chungu nzima. Awali PP wa Rift Valley aliyesimamishwa kazi John Mbijiwe alielezea kuwa alijuana na Waiganjo kupitia Munyambu, lakini leo Munyambu aliyakanusha hayo.
Since I was transferred to Rift Valley, 209, 210, 211, 212, I did not know the issue of Mr. Waiganjo, madam.
You never met him, even one instance?
I never met him anywhere during my time when I was PPO Rift Valley.
Will it be true if somebody said that you handed him over to your succeeding PPO?
Madam, it will be extremely untrue.
Na basi ilibidi ni Mbijiwe kuelezea alivyomjua Waiganjo, kinyume na alivyodai kuwa alimjua kupitia Munyambu. Naye mkurugenzi wa mabadiliko katika idara ya polisi Jonathan Kosgei, ambaye aliteuliwa na aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere kuchunguza mauaji ya maafisa wa polisi eneo la Baragoi, alielezea kuwa wakati wa mahojiano yake na mashahidi alipata kujua kabla ya mauaji kulikuwa na mkutano wa kiusalama uliofanyika eneo la Baragoi na Waiganjo alikuwa miongoni mwao, na wakati wa mkutano huo pamoja na jamaa mwingine walikuwa na mazoea kutoka nje la jumba la mkutano mara kwa mara, na hivyo akaelezea kuwa ni kama kulikuwa na njama ya wawili hao kutoa taarifa za mkutano huo, na akapendekeza Waiganjo achunguzwe. Wakati huo sakata ya Waiganjo bado haikuwa inajulikana.
In the first place, I saw that they were even not consistent in the meetings. It was going and coming out all the time, really. You may not even get to know what is happening. So I think I wanted it investigated. That is why I recommended. I wanted that conduct.
Kando na hayo, Kapchanga Kitoo ambaye ni naibu mkurugenzi wa uajiri katika idara ya polisi alielezea kuwa Waiganjo hakuwa kwenye jadwali la maafisa wa polisi na hivyo hakuwa anapata mshahara kama afisa wa polisi, huku akisisitiza kuwa hata katika sajili ya polisi hakuna mahala ambapo Waiganjo alipata magwanda ya polisi, na basi jinsi alivyolipwa na ni nani aliyemlipa na alivyopata magwanda ya polisi bado ni kitendawili. Suala ambalo pia afisa mwandamizi wa polisi aliyesimamia Bohari Peter Ndungu alitilia mkazo.
If I was given time and told, go and scrutinize your records, it will take so long. So I would only say up to when I went there to the present, Waiganjo was not issued with any uniform.
Aidha, haya yanajiri huku aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere akisubiriwa kufika leo, ila hakufika, lakini anatarajiwa hapo kesho kwenye tume hiyo. Utakumbuka kuwa tangu tume hii ianze vikao vyake, jina lake limetajwa pakubwa na mashahidi. Job Mwaura, Citizen Nipashe.